Tubu kwa ajili ya viongozi wote kuanzia wa kidini hadi wa kisiasa na wa serikali kuu, wote tunamlilia Mungu. Hata serikali za kaunti hakuna mtu anaweza jipiga kifua aseme mimi nimetenda haki. Sasa kinachofuata ni hukumu ya Mungu iliyo kubwa sana tusipomlilia na kutubu. Naweza sema sasa tumeacha kucheza na waya ambayo inaitagwa negative. Sasa tunacheza na life ambayo inatoa moto. Na Mungu lazima tusipomtubu mbele zake atatuhukumu. Natoa wito kwa kanisa. Kanisa kwanza, viongozi wa dini waungane. Tuache wengine wako upande huu, wengine wako upande huu. Alafu tutafute siku za maombi. Hata kama hatutaweza kwenda katika Nairobi wote, tunaweza sema maombi ya counties bila kufikiria mgao wa dini na madhehebu. Interdenominational fasting and prayer meetings ya repentance kwa ajili ya nchi yetu. Mimi natubu mbele za Mungu na kuomba msamaha mbele za Mungu kwa wachungaji wote katika nchi ya Kenya. Na ninakubali dhambi zote za wachungaji, wa mabishop, za wainjilisti, nimeziwekelea mikononi mwangu, miguuni, kichwani mwangu na mabegani mwangu, na wapendwa hawa tuko nao hapa, tunamlilia Mungu asamehe hata kanisa. Kwa maana mnafahamu tangu 2010 njia ile kanisa limejiingiza kwa siasa imetuletea shida mpaka siku ya leo. Sisi hatujaweza kuwa na nafasi ya kuongoza kanisa kulionyesha njia ya Mungu. Tumegawanyika vikundi viwili kanisa. Kikundi cha kwanza ni cha State House, kikundi kingine ni kile kiko kinyume na State House. Walio State House wanalaumu wasio State House ya kwamba mnalia kwa maana hamkupata nafasi ya kwenda na nyinyi kupata kitu. Walio nje nao wanalaumu wale mumeenda mkafungwa mdomo na kile mmepokea. Sasa kanisa likiwa limegawanyika hivyo, hakuwezi kuwa na sauti. Na kwa hivyo ndio maana unaona mambo haya yanatendeka. Sisi wachungaji hatujaweza kabisa, mimi nikiwa mmoja wao, kuonyesha nchi njia ambayo manabii wa zamani ndio alionyesha. Hakuna jambo lingine tunastahili kufanya saa hii ni kutubu dhambi, dhambi za viongozi wote, na hakuna mtu anaweza piga kifua aseme mimi ni mtakatifu.
Baba, tunaomba hasira yako ikatulie, ukatusamehe dhambi zetu, dhambi za viongozi wa kidini, dhambi za vijana wetu, dhambi za wajukuu wetu, zako zikashuke juu ya nchi. Bwana, ukatusamehe. Bwana, shikilia hasira yako, ukainue huruma zako, maana sisi waja wako tumekuja hapa tunakulilia na kutubu dhambi zao na kuziacha njia zao mbaya na kuomba, nitawasikia toka mbinguni. Bwana, tusamehe Mungu wetu, usikumbuke makosa yetu. Kweli tumeuana na kuwekana kwenye mifuko kama takataka. Bwana tusamehe. Hadi uongozi wa dini hadi wanadamu.
God heal Kenya. God heal Kenya. God forgive Kenya.
God forgive Kenya. Bwana tusamehe damu nyingi tumemwaga. Bwana tumechukiana. Mungu wa majeshi, hata viongozi wetu wamekutenda dhambi, viongozi wa kitaifa, viongozi wa kidini, wote tumekutenda dhambi.